Katika michezo na burudani, ya klabu ya Toto Africans ya jijini Mwanza imefanya uchaguzi mdogo wa kuziba nafasi tatu za uongozi, huku ikishuhudiwa Godwin Aiko akiibuka mshindi nafasi ya mwenyekiti baada ya kupata kura 37. Aiko ameibuka mshindi dhidi ya mpinzani wake Octavian Komba aliyepata kura 16. Na katika mechi ya marudiano ya kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia 2018 nchini Urusi, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imefungwa bao 1-0 na Malawi mjini Blantyre na imesonga mbele kwa ushindi wa bao 2-1 na itavana na Algeria mwezi ujao. Taarifa zaidi ya Jacob Marcus inasomwa studio na Hilary Iliami.
Bwana Octavian Komba amepata kura 16 na Bwana Godwin Aiko amepata kura 37.
Akizungumza mara baada ya uchaguzi huo, mkurugenzi wa wanachama wa TFF Eliud Mvela amewataka wanachama wa Toto Africans kujenga mshikamano na kuepuka migogoro, kwani inachangia kuua soka. Mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF Vedasto Lufano amebainisha wanachama wa Toto wanapaswa kutambua soka ni nguzo madhubuti ya uchumi na maendeleo, hivyo umakini wa kuhakikisha wanawachagua viongozi wenye upeo, elimu na wasio babaishaji.
Wanachama wanapaswa watambue kwamba kinachowaongoza ni katiba ya vyama vyao. Klabu ya Toto inaongozwa na katiba yake na katiba mama ya TFF. Na hata kama unakumbuka kwenye ufunguzi wa mkutano wa uchaguzi niligusia kwamba hapa kinachoongoza ni katiba. Kwa hiyo wanachama wanapaswa kabisa kujua wajibu wao, mamlaka yao na haki yao kutoka kwenye katiba yao.
Mwenyekiti mpya Godwin Aiko amewahakikishia wanachama wa klabu hiyo haitayumba na badala yake itakuwa tishio endapo watapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa wanachama.
Mkinipa fursa hii ya kuwa mwenyekiti wa klabu ya Toto, nitahakikisha kwamba timu yetu pamoja na maendeleo mazuri iliyonayo itapata maendeleo mazuri zaidi. Lakini maendeleo yatapatikanaje? Nitahakikisha kwamba uongozi na wanachama wanakaa karibu na wanashirikiana katika maamuzi muhimu ambayo itafanya klabu iwe na ufanisi katika kucheza mpira wa soka.
Katika uchaguzi huo nafasi ya wajumbe walikuwa wawili na wote wamepita. Lushinge Lushinge amepata kura 23 na Timothy Kilumile amepata kura 52. Uchaguzi huo wa muda umefanyika kuziba nafasi hizo tatu za viongozi wa awali waliojiuzulu kwa mujibu wa katiba ya TFF kabla ya uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka 2017.